Mtazamaji wa Mwananchi Digital, katika mwendelezo wa kukusogezea matukio kutoka mzozo unaoendelea Mashariki ya Kati, tumekuletea stori ya kuwepo kwa vifo na taarifa yenyewe inasema kwamba wanajeshi wanne wa jeshi la Israel wameuawa katika mapambano dhidi ya wanamgambo wa kundi la Hamas nchini Palestina. Wanajeshi hao wameuawa baada ya kufyatuliwa kombora katika uwanja wa vita eneo la kaskazini mwa Gaza na kufanya idadi ya wanajeshi wa Israel waliofariki ndani ya saa 12 zilizopita kufikia watano. Wanajeshi wanne waliouawa katika mashambulio ya wanamgambo wa Hamas ni Staff Sergeant Orr Katz mwenye umri wa miaka 20 kutoka eneo la Ma'ale Adumim na Staff Sergeant Nave Yair Asulin mwenye umri wa miaka 21 kutoka Carmit nchini humo. Wengine ni Staff Sergeant Gary Lalhruaikima Zolat mwenye umri wa miaka 21 kutoka Afula nchini humo na Staff Sergeant Ofir Eliyahu mwenye umri wa miaka 20 kutoka Holon nchini Israel. Vijana hao walikuwa wakitumikia jeshi la Israel maarufu kama IDF katika batalioni ya Kfar Shimson ya nchini humo na inadaiwa walifariki baada ya kombora kurushwa katika jengo walimokuwa wamejificha wakati wa majibizano ya risasi. Takribani wanajeshi 787 wa Israeli wameshauawa katika mapigano dhidi ya Hamas huko Gaza, Palestina tangu kuanza kwa machafuko hayo Oktoba 7, 2023. Kwa mujibu wa Israeli, watu zaidi ya 1200 wameshauawa au waliuawa kwa wakati mmoja wakati wa uvamizi wa watu wanaotajwa kuwa ni wanamgambo wa Hamas, huku raia zaidi ya 251 wakichukuliwa mateka na wanamgambo hao. Kwa upande mwingine, jeshi la Israel linatajwa kuendeleza urushaji wa makombora eneo la Gaza, ambapo Al Jazeera leo imeripoti kuwa makombora hayo yameua watu takriban 17 katika eneo la Al-Mawasi lenye watu waliokimbia makazi yao. Wakati huo huo, Israel imeendeleza mashambulizi nchini Lebanon, ambapo shambulio la hivi karibuni limeripotiwa kusababisha watu 17 kuuawa huko mashariki mwa Bekaa na mpakani mwa Israel na Palestina. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya nchini Palestina, tangu kuanza kwa vita hiyo, Wapalestina zaidi ya 43,603 wameshauawa katika vita hiyo, huku zaidi ya 125,000 wakiyakimbia makazi yao. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa undani kuhusiana na mzozo huo.